Mziki ni hisia, mziki ni feeling. Pia mziki ni kitu ambacho kinamfanya msanii afike sehemu na kwa wakati husika zaidi. Sasa leo nakuletea msanii ambaye ametambulishwa na lebo ya CMG. Huyu anaitwa Sani Boy. Sasa Sani Boy ni mwimbaji mpya kabisa katika masikio ya Watanzania kwenye lebo ya CMG, kutokana na kwamba hapo nyuma alikuwa anaimba, lakini kutokana na kuimba kwake mwisho wa siku mambo yakawa kaa hivyo, lakini hakupata bahati ya kupata channel ya kufanya vizuri, ndipo Darassa akaamua amsaini, na huu mwaka umekuwa kama ni mwaka wake hivi ambako ametoa EP ambayo inakwenda kwa jina la anaitwa Sani Boy. Sasa katika hiyo EP ina nyimbo tano. Nyimbo ya kwanza inaitwa Riziki Yangu, nyimbo ya pili inaitwa Anakuzuga, nyimbo ya tatu inaitwa New Generation, na nyimbo ya nne inaitwa Pom Pom ambayo amemshirikisha Darassa, na nyimbo ya tano inaitwa Tuishi Hapa. Sasa historia ya huyu msanii inasemekana au inasemwa hivi: 2015 msanii huyo alimfuata Darassa. Unaona bwana, alipomfuata Darassa akiwa rapa, umeelewa? Yaani akiwa mtu ana rap rap, alipomfuata akasema mimi bro najua na nini. Lakini baada ya Darassa kumsikiliza akampa ushauri, akamwambia kwamba haoni chochote katika kurap. Kwa hiyo kikubwa ambacho anakiona yeye ni kwenye kuimba, kwa sababu msanii huyo alivyoenda kwa Darassa alimpa demo nyingi Darassa ambavyo anaelezea. Darassa akamwachia ushauri na ukaishiaga hapo ushauri, lakini msanii Sani Boy yeye akaondoka. Lakini 2020 akaenda tena kwa Darassa. Sasa baada ya kwenda kwa Darassa akamsikilizisha demo za kuimba baada ya kupewa ule ushauri wa kwanza 2015. Hasa baada ya kuupata na kuanza kumsikia Darassa akasema na kitu nakiona, ndipo akamchukua. Akaamua sasa baada ya kukaa naye na nini, kutoatoa vinyimbo nyimbo, kukaa naye muda mrefu, akasema sasa huu ndo kama mwaka wake hivi, ndipo akamtambulisha rasmi kwenye lebo yake ya CMG na kutoa album. Kitu kikubwa ambacho watu wengi wamekipenda kutokana kwa huyu msanii kwamba kwanza ni mvumilivu na mtu ambaye amepokea ushauri. Pia kwenye Instagram Darassa aliposti na kuandika hivi: alikuja kwangu 2015 akiwa rap. Baada ya kumsikiliza nikampa ushauri sio kwenye kurap. Akaupokea ushauri wangu na akapotea. Nikaja kumuona tena mlangoni kwangu 2020, yani mwaka 2020, akiwa mwimbaji na yuko na demo za kutosha. Kitu kimoja kuhusu muziki, nguzo huwa ni Mungu, juhudi na mashabiki ndio wenye maamuzi ya mwisho. Namuombea dua kwa Mungu, namuombea dhamana kwenu nyinyi wadau na mashabiki wa muziki, kijana wenu kutoka CMG. Akamtagi pale, naitwa Sani Boy. EP yake iko kwenye kila digital platform, karibu sana. Akasema special thank you kwa Jux pamoja na Mario. Lakini hicho ndo kitu kikubwa sana kutokea kwa msanii Sani Boy. Mimi naitwa Kiawike JR, mtu pekee ambaye nakupa notification na habari mbalimbali kutokea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali.